Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mamlaka ya Udhibiti Ununuzi wa Umma PPRA imekiri kuwa kuna changamoto kadhaa katika ununuzi wa umma ikiwemo rushwa, udanganyifu, ununuzi wa bidhaa kwa bei isiyo ya sokoni pamoja na ubora wa bidhaa. Akizungumza wakati wa kuwasilisha taarifa yake kwa vyombo vya habari jijini Dodoma, Afisa Mtendaji Mkuu wa PPRA ELIAKIM MASWI amesema mamlaka hiyo imekusudia kutekeleza mikataba 7 ikiwemo kufanya maboresho ya sheria ya ununuzi wa umma ili kupunguza urasimu na kuongeza uwajibikaji kwa wanaojihusisha na ununuzi wa umma. Aidha, kwa kipindi cha hivi karibuni, wabunge na wadau mbalimbali wamekuwa wakitoa kasoro sheria hiyo ya ununuzi wa umma na kutaka kufanyiwa marekebisho, ambapo serikali imewasilisha marekebisho yake bungeni.
Sisi tunasema ukosefu wa uwazi katika mchakato wa ununuzi wa umma kunasababisha changamoto za upatikanaji wa taarifa za zabuni, thamani ya mikataba na kusababisha ukosefu wa uaminifu na imani kwa taasisi nunuzi. Pia hata wananchi wanakosa imani kwa serikali kutokana na matumizi yasiyoeleweka. Kwa moja ya changamoto tunaiona na ambayo tunaamini kwamba tukishirikiana na nyinyi mtatusaidia ni kuweka wazi kila kitu ambacho tunakifanya hasa kwenye ununuzi. Lakini ya pili, sisi kama mamlaka tunaona kuna uwepo wa vitendo vya rushwa katika michakato ya ununuzi. Ununuzi wa umma unakabiliwa na hatari kubwa ya rushwa. Ni eneo ambalo rushwa ipo, hatuwezi kukataa. Watendaji wetu wengi na maafisa serikalini tumekuwa tunalalamikiwa na kuhisiwa kuwa tunajihusisha na vitendo vya rushwa kwa kutoa mikataba au kuwapa faida zisizo halali wazabuni wasio na sifa. Hii inapunguza ushindani na kusababisha upotevu wa fedha za umma. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni changamoto, na sisi kama mamlaka tunapaswa kulisimamia na kuona tufanye inavyotakiwa ili watu warudi kwenye mstari. Eneo lingine ambalo tunaona kuna tatizo ni mchakato wa zabuni kuchukua muda mrefu sana. Changamoto kubwa sana. Ni takwa la kisheria kufuata taratibu na kanuni za ununuzi wa umma, ikiwa ni pamoja na kufuata sheria za ushindani na taratibu nyingine zinazohusiana nazo. Lakini hatua hii ya kisheria mara nyingi huongeza muda wa mchakato wa ununuzi, na hata hivyo watumishi wasio waadilifu wanakuwa ndio sababu ya zabuni kuchukua muda mrefu. Serikali haina kusudio la kuchelewesha, lakini sisi tuliokabidhiwa dhamana tunatumia vibaya nafasi tuliopewa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo sisi tunaiona. Changamoto ya nne ambayo tunaiona ni kubwa ni kutozingatia taratibu za ununuzi. Kuna ukiukwaji wa taratibu na miongozo ya ununuzi, hivyo kupelekea upendeleo, mikataba kutolewa kwa makampuni yasiyostahili na pia kwa kutozingatia vigezo vya kisheria. Kutokuwepo kwa ushindani pia unajitokeza, lakini matumizi mabaya ya rasilimali za umma, kwa maana rasilimali fedha. Hizo tunaziona kwenye taasisi nunuzi. Lakini kwa wazabuni nao kuna changamoto. Wazabuni wengi, ya kwanza, kuwasilisha bidhaa au huduma zisizoridhisha au zilizo chini ya viwango. Unamwambia akuletee kitu fulani kwa specification fulani, lakini yeti wanaleta vitu vyenye viwango vya chini. Lakini nyingine ambayo naamini wanahabari mtatusaidia, najua, ni kununua bidhaa. Wazabuni wanaleta bei za bidhaa na huduma na kandarasi kuwa kubwa kuliko bei ya soko. Na hii ni changamoto sana, kwa sababu vitu vingi tunavyonunua serikalini unakuta bei iko juu kuliko bei halisi ya soko. Ukienda wewe sokoni unanunua kwa bei ndogo hii simu, lakini nikienda mimi nanunua kupitia serikali bei inakuwa mara mbili. Hii ni changamoto. Lakini ya tatu, wazabuni wasiokuwa na uwezo au vigezo kuomba zabuni ya serikali, swala hilo hupelekea mchakato wa ununuzi kuchukua muda mrefu. Tumekuwa na wazabuni ambao bahati mbaya situwaiteje wale, sio wanaitwa vishoka, nadhani vishoka, wengi sana kwenye tenda za serikali. Na bahati mbaya hao ndio wanaosababisha kuwepo na rushwa, kwa sababu anajua sina sifa, kwa hiyo anatafuta mbinu ya kupata tenda serikalini. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekiona ni changamoto.
Lakini pia baadhi ya wazabuni wasio na uwezo kutushawishi. Yaani anakuja kwako anakushawishi ili ukubali kupitisha tenda yake. Hayo ndio ambayo tunaona changamoto tulizonazo. Sasa ndugu wanahabari, sisi upande wa taasisi lakini na serikali kwa ujumla, mwelekeo wetu sasa katika ununuzi tunakokwenda. Serikali kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma chini ya uongozi wa Wizara yetu ya Fedha tumekusudia kutekeleza yafuatayo ili tuondokane na hizo changamoto nilizosema. Moja, tunaboresha kufanya maboresho ya sheria ya ununuzi wa umma ili kukidhi mahitaji ya wateja yaliyopo sokoni, ikiwa ni pamoja na kuondoa urasimu usiokuwa wa lazima, kuongeza uwajibikaji kwa wale wote wanaojihusisha na ununuzi wa umma. Nina uhakika mna taarifa kwamba tarehe 28 mwezi wa 6 sheria yetu ya ununuzi wa umma ilisomwa upya bungeni kwa mara ya kwanza. Na sheria ile ningeomba sana wanahabari muipitie, kwa sababu na hakika kwamba muda si mrefu bunge wataita kwa ajili ya kuanza kupitia kipengele kwa kipengele ili tuwe na sheria ambayo kimsingi inaleta manufaa kwa ununuzi wa umma Tanzania.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.